Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea somo la hisabati darasa la sita. Leo nitakuwa nanyi katika mada ya vipeo na vipeuo vya pili vya namba. Kwa leo tutazungumzia hii mada, tutaangalia namna gani tutaweza kutafuta vipeo vya pili vya namba kuanzia namba 3 na kuendelea. Vile vile kutafuta vipeo vya pili vya namba mraba na kuendelea. Kwa hiyo tuanze kuangalia kipengele chetu cha kwanza au kitu ambacho nimeandalia katika siku ya leo, tuanze kujifunza. Tuanze na maana ya vipeo vya namba. Katika siku ya leo naweza kuandalia maana ya vipeo vya namba. Vipeo vya namba ni kiasi ambacho huonesha namba inayojirudia, inajirudia mara ngapi kwenye kuzidisha. Kipeo cha namba ni namba ambayo inatumika kuonesha kiasi gani cha namba zimejirudia katika kuzidisha. Hiyo namba ambayo imeweza kujirudia katika kuzidisha huwakilishwa kwa hicho kipeo. Katika muundo wa vipeo namba huandikwa A. Katika muundo wa vipeo namba huweza kuandikwa A, ambapo A ni kizio na N ni kipeo. Kwa hiyo A itakuwa ni kizio na N ndio kitakuwa kipeo. Mfano hapa tunaona mfano wetu tumepewa 3 mara 3 mara 3 mara 3 mara 3 sawa sawa na 3 hiyo ambayo ina kipeo cha 5. Kwa hiyo hichi ndio kitakuwa ndio kipeo. Hii ndio kitakuwa ndio kipeo, alafu hii itakuwa ni namba. Kwa hiyo katika kuweza kusoma hapa tutasoma 5 kipeuo 3 kipeuo cha 5. Kwa hiyo itakuwa hii ni A, hii itakuwa ni namba na hii itakuwa ndo A. Sasa tuangalie namna gani tunaweza kuandika vipeuo. Kuandika namba kwa kutumia muundo wa vipeo. Jinsi gani tunaweza kuandika namba kwa kuweza kutumia muundo wa vipeo? Mfano wetu tumepewa 7 mara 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 7. Unachotakiwa kufanya ni kuhesabu idadi yako ya zile namba ambazo zinajirudia rudia. Baada ya kupata idadi yako ya namba ambazo zinajirudia, ndio utaandika ndio kitakuwa ndio kipeo cha namba hizo. Mfano katika hili swali letu la kwanza ambapo tumepewa 7 mara 7 mara 7 na kuendelea, tuhesabu jumla zipo 7 ngapi? 7 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Hapo kuna 7 8. Kwa kama kuna 7 8 itakuwa sawa sawa na 7 kipeuo cha 8. Kwa hiyo tumeona 7 kipeuo cha 8. Tuangalie ya pili. Ya pili tumepewa namba zetu ambazo zipo kwenye sehemu na vile vile tumeweza tuandike kipeo cha hizi namba. Tutabidi tuhesabu hizi sehemu zetu zipo ngapi? Ni 1, 2, 3, 4. Zipo 4. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 3 ya 5. Hichi ndio kipeo chetu. Kwa hiyo ukiandikiwa hivi sawa sawa na hivi. Kwa hiyo ukiandikiwa hivi vile vile sawa sawa na hivi, inaonyesha kwamba hii namba imeweza kujirudia mara 4 na hapa inaonyesha hii namba imeweza kujirudia mara 8. Baada ya hapo tuangalie kipengele kinachofuata. Kipengele ambacho kinasema tuweze kuzidisha vipeo. Je, ni kwa namna gani tuweza kuzidisha vipeo? Kwa hiyo ndio kipengele ambacho kinafuatia, kipengele cha pili, kuweza kuzidisha vipeo. Mfano wetu hapo tumepewa 5 kipeo cha 8 kuzidisha kwa 3 kwa 5 kipeo cha 3. Njia. Hapa tumepewa tuzidishe vipeo ambavyo vinakuwa na namba sawa. Vipeo vyetu vina namba sawa. Namba zote ni sawa lakini vipeo ni tofauti. Kama namba ni sawa lakini vipeo ni tofauti, tunachotakiwa kufanya sisi tuangalie au tutafute hizi huku za juu na hizi tunaachana nazo. Kwa hiyo 5 kipeo cha 8 mara 5 ya 3 itakuwa sawa sawa na 5. Kwa sababu hizi ni sawa tunachukua 5 moja. 5 hii itachukua 8. Tendo linabadilika linakuwa kutoa 3 sawa sawa. Na baada hapo unatoa. Ukitoa unajumlisha, kwa sababu ni kuzidisha inakuwa ni kujumlisha. Unajumlisha. Baada ya kujumlisha utapata sasa 5 sawa sawa na 11. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa 5 mara 11. Kwa hiyo tutajua hapa jumla yetu kwamba ni 5 hiyo ambayo inazidisha mara 11. Baada hapo tuweze kuangalia mfano wetu wa pili. Mfano wetu wa pili ambao tumepewa vipeo vyake vipo tofauti. Na kama vipeo vyake vipo tofauti, je, tunafanyaje ili tuweze kutatua hii changamoto ambayo tunatatua katika changamoto ambayo inajitokeza katika mfano wa vipeo ambavyo vipo tofauti. Tumepewa 2 kipeo cha 3 mara 4 kipeo cha 3. Tunaonyesha 2 zirudia mara 3 na 4 zirudia mara 3. Je, hii hapa tunafanyaje ili iweze kufanya? Hii katika kufanya kwa kuwa vipeo vipo sawa. Vipeo vipo sawa, hapa tunaangalia hizi namba. Sehemu ya kwanza vipeo vilikuwa sawa lakini namba zilikuwa sawa, vipeo vilikuwa tofauti, tukaweza kujumlisha. Hapa Kwa kuwa vipeo vipo sawa, hizi namba inabidi tuzidishe ili tuweze kupata jumla yetu. Kwa hiyo tutachofanya, tutazidisha hii mara hii ambayo itakuwa sawa sawa nao, ambayo ukizidisha hapo itakuwa sawa sawa na 2 mara 4 kwenye mabano nje ya kipeo cha tatu. Hii 2 mara 4 tutazidisha hii 2 mara 4 ambayo itakuwa kwenye mabano nje ya kipeo cha tatu. Baada ya kuzidisha hapo, utazidisha 2 mara 4 itakuwa sawa na 8 kipeo cha tatu. Kwa hiyo baada ya hivyo tumegundua kwamba tumepata jibu letu ni 8 kipeo cha tatu. Kwa hiyo tumeona namna ya kwanza kuweza kuzidisha vipeo ambavyo vipo sawa na namna ya pili kuzidisha vipeo ambavyo havipo sawa. Baada ya hapo tuangalie kipengele kinachofuata ni kuweza kugawanya. Kipengele kinachofuata ni kuweza kugawanya vipeo vyetu. Vipeo vyetu hapa vipo sawa. Hii 7 na hii 7 ipo sawa. Kama 7 na 7 ipo sawa, basi itabidi tudili na vipeo ambavyo vipo tofauti. Kwa hiyo itakuwa 7 kipeo cha 9 kugawanya kwa 7 kipeo cha 5 sawa sawa na 7 ya 9 kutoa 5. Kwa kuwa vipeo vyetu vipo sawa, tutadili na zile namba za juu au tutaangalia sana katika zile namba za juu, ambapo baada ya kutoa 7 itakuwa sawa sawa na kipeuo cha 4. Kwa hiyo 7 yetu itakuwa ni kipeuo cha 4. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza tumeweza kutoa katika kugawanya, tumeangalia vipeo ambavyo vipo sawa. Tumetoa wale hapo kuna kipeo kile cha pili ambacho kina namba tofauti. Kipeo chetu cha pili kina namba tofauti. Je, tutafanyaje katika hichi kipeo ambacho kinakuwa na namba tofauti? Hii utaingiza namba ya kwanza itakuwa katika sehemu ya kiasi na namba ya pili utaingizia katika sehemu ya asili ili uweze kugawanya. Na hii kipeo kwa sababu hivi vipo sawa na hichi kipo sawa, utakitoa nje. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 5 kipeo cha 4 kugawanya kwa 3 kipeo cha 4 itakuwa sawa sawa na 5 chini ya 3 ya kipeo cha 4. Tumeweza kuandika hivi kwa sababu gani? Vipeo vya juu vipo sawa. Kama vipeo vya juu vipo sawa, sisi tutaangalia vile ambavyo tutaangalia zile namba. Kwa kuwa vipeo vipo sawa, sisi tutaangalia namba na hisabati yetu tutafanya katika namba. Kwa hiyo baada hapo tuangalie sasa, tuangalie kipeuo cha pili cha namba mraba. Kinyume cha kipeo cha pili cha namba mraba ni namba hiyo. Kwa hiyo namba husika ndio inakuwa ndio kipeo chake husika. Kukotoa kipeo cha pili. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani tutaweza kukotoa kipeo cha pili. Tafuta kipeo cha pili cha namba 566 kwa kutumia ngoe. Tumeambiwa tafute kipeo cha pili cha namba 256 kwa kutumia ngoe. Njia. Hii ndio swali letu la kwanza. Njia. Kwa hiyo tumeambiwa tutumie ngoe. Tutachukua 256 kugawanya. Kwa kuwa vile tunatumia ngoe, tutaanza kugawanya, tutagawanya kwa mbili. Kwa mbili. Ukigawanya kwa mbili, mbili gawanya kwa mbili hapa inakuwa ni 1, hii inaingia mara 4, kwa hiyo inakuwa ni 146. Unakuja tena kugawanya kwa mbili. Kwa mbili inakuwa ni 7, kwa mbili inakuwa ni 3. Tena unakuja kugawanya kwa mbili. Kwa mbili haiwezi kugawanyika. Kwa hiyo kama haigawanyiki kwa mbili, unaangalia tena namba gani ambayo inaweza kugawanya hapa. Sawa, tunaendelea na mfano wetu wa kwanza tuambia kutafuta kipeo cha pili cha 256 kwa kutumia ngoe. Kwa hiyo kama kwa kutumia ngoe, hii ndio jibu la mfano wa pili kwa kutumia ngoe ambayo inasema 256. Kwa hiyo tutaanza kuchora ngoe yetu kama ifuatavyo. Tutaandika 256.
Tangalie namba gani ambayo ukigawanya kwa 256 inaisha bila baki, ambayo namba hiyo ni 2. Kwa hiyo ni 2 ambayo ukigawanya kwa 256 inaisha bila baki kwa 2. 256 ukigawanya kwa 2 unapata 2 gawanya kwa 1 1, 2 gawanya kwa 5 inakuwa ni 4, inaingia mara 2 ambayo inakuwa ni 4, inaingia mara 2, alafu huku itakuwa ni 16. 16 inagawanya kwa inakuwa ni 8. Kwa hiyo inakuwa ni 128. Utagawanya tena kwa mara 2. Kwa mara 2 tena. Ukigawanya tena kwa mara 2 inakuwa ni 6, alafu huku inakuwa ni 4. Inakuwa ni 64. Unagawanya tena kwa mara 2. Ukigawanya kwa mara 2 hapo inakuwa 32, 32. Kutokana na nafasi yetu hapo haiendelei, kwa hiyo tunaendelea kwenda kufanyia hesabu yetu hapo tumeishia 32. Ukiendelea kugawanya tena kwa 2, ukigawanya kwa 2 inakuwa ni 16. Ukigawanya kwa 2 inakuwa ni 16. Bado tunaendelea tena, ambao ukigawanya tena hapo kwa 2 inakuwa ni 8. Bado hisabati yetu tena haijaisha. Tena tutagawanya kwa 2 ambayo itakuwa ni 4. Bado hisabati inaendelea, utagawanya tena kwa 2 ambayo itakuwa ni 2, na hatua ya mwisho tena tutagawanya kwa 2 ambayo hisabati yetu itaisha. Maana ukigawanya kwa 2 inakuwa imeisha. Kama tunavyoona hisabati yetu hapo inakuwa imeisha. Baada ya hapo tena tunafuata ni nini? Hapa tumeshaanza kugawanya namba yetu. Tumeshagawanya. Baada ya hapo tena tunalofuatia tutachukua hizi namba ambazo zimejigawanya tutaziandika. Kwa hiyo tutachukua namba ambazo zimejigawanya tutaweza kuziandika. Kwa hiyo tunarudi 256. 256 sawa sawa na hizi namba zipo 1 2 3 4 5 6 7. Hizi namba zipo 7. Hizi namba zipo 7. Na kama zipo 7, kwa hiyo hizi namba zipo 7 na hii itakuwa ya 8. Kwa hiyo tutaziandika sawa sawa na tutawekea ndani ya peo. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 256, 256 sawa sawa na tutaziweka zote 1 1 2 3 4 5 6 7 8, mara hii 2 mara 2 mara 2 mara 2 mara 2 mpaka zitimie 8. 1 2 3 4 5 6 7 8 mara 2. Baada hapo tutaiveshea na alama yetu ya kipeuo. Unaona tumeweza kuziweka namba zetu katika nini hapo moja. Tumeweza kuziweka namba zetu kwa sehemu moja. Baada hapo tunaofuatia ni kuweza namba zetu kuzitenga katika mafungu ya mbili mbili. Tuweze kuzitenga katika mafungu ya mbili mbili. Kwa hiyo itakuwa hii na hii fungu la kwanza, hii na hii fungu la pili, hii na hii fungu la tatu, na hii na hii ni fungu la nne. Baada hapo tunaofuatia utazitoa namba zako 256 sawa sawa na peo ya kwanza itakuwa 2 mara 2 mara peo ya pili 2 mara 2 mara peo ya tatu 2 mara 2 mara peo ya nne 2 mara 2. Tumeweza namba zetu kuzitoa zote ambazo zilikuwa ni 2 mara 2. Baada hapo tunalofuatia ni tuweze katika hizi peo mbili mbili tuweze tuitoe namba moja moja, ambayo tutatoa moja moja, zipo 4 4. Kwa hiyo 256 sawa sawa na 2 mara 2 mara 2 mara 2. Kwa hiyo 256 itakuwa sawa sawa na 2 mara 2 mara 2 mara 2. Kwa hiyo tumeona hapa tumeweza kuzitoa namba zetu nje. Baada ya hapo tendo linalofuatia, so tumeweza kuzitoa namba zetu, itatakiwa tuweze kuzidisha namba zetu zote ili tuweze kupata jibu. Kwa hiyo tutazidisha 2 mara 2 4, 4 mara 2 8, 8 mara 2 16. Kwa hiyo jibu letu litakuwa sawa na 16.
Baada ya kuzitoa hapo tumezidisha, baada ya kuzidisha tumepata jibu letu ni 16. Kwa hiyo jibu letu litakuwa ni 16. Kwa hiyo ukipewa hii 256 sawa sawa na 16. Kwa hiyo 256 sawa sawa na 16. Kwa hiyo tumegundua kwamba unapoenda kuitoa nje hii kipeo chake cha pili ni 256, kipeo chake cha pili ni 16. Hilo lilikuwa ni swali la kwanza. Na swali la pili lilitaka tukokotoe kipeo cha pili kwa kutumia vigawe tasa. Tukokotoe kipeo cha pili kwa kutumia vigawe tasa. Kwa hiyo na vile vile hapa tunaweza kufanya tuangalie swali letu la pili kwa jinsi ilivyotuhitaji. Kwa tuambia tukokotoe vipeo vya pili kwa kutumia vigawe tasa ambayo ni 196. 196. Tulifanya tuangalie tutagawanya kwa namba gani ambayo ukigawanya hapa itaisha kwa mbili. Ukigawanya 196 kwa mbili inapatikana 19. Ukigawanya kwa mbili 9 inakuwa inaingia mara 9, ambayo hiyo mara 9 inakuwa ni 18 na kubaki 1. Na hii hapa inakuwa jumla inaingia mara 98. Kwa hiyo hapa itaingia mara 98. Utagawanya tena mara mbili. Je, mbili ukigawanya kwa 98 inaingia mara ngapi? Mbili ukigawanya kwa 98 inaingia mara 49. 49 unagawanya tena kwa mbili. Je, hii hapa tunaweza kugawanya 49 kwa mbili? Inaweza kaisha? Haiwezi kaisha. Kama haiwezi kaisha inakuwa ni uongo. Kwa hiyo tunachofanya hapa tutagawanya kwa saba. Kwa saba itakuwa sawa sawa, itaingia mara saba. Kwa saba itaingia mara ngapi? Mara saba. Baada ya hapo tutagawanya tena kwa saba ili tuweze kuimaliza hisabati yetu. Tutagawanya tena kwa saba itakuwa mara moja. Kwa hiyo tumegundua kwamba hapa katika kutumia vigawe tasa tumepata ni 2 mara 2 2 na 7. Je, hatua inayofuata baada ya hapo ni ipi? Hatua inayofuata baada ya hapo tuweze kuingizia hizi namba zetu katika vipeo. Kwa hiyo itakuwa 196 sawa sawa na tutaingiza namba zetu zote kwenye vipeo. Kwa hiyo itakuwa ni 2 mara 2 mara 7 mara 7. 2 mara 2 mara 7 mara 7. Hapo tumeweza kuziingiza namba zetu kwenye vipeo. Baada ya hapo tendo linalofuata tuweze kuzitoa namba zetu katika mafungu mawili. Tutazigawa mbili mbili, mbili mbili na hizi mbili mbili. Kwa hiyo baada ya hapo itakuwa 196 sawa sawa na ya kwanza itakuwa ni 2 mara 2 mara 7 mara 7. Hapo unaona tayari tumeshaweza kuzigawa namba zetu katika mafungu yake husika. Baada ya hapo itahitajika sisi tuweze tutoe nje namba moja moja kwa kila fungu. Kwa hiyo fungu la kwanza tutatoa 2 na fungu la pili tutatoa 2. Kwa hiyo 196 itakuwa sawa sawa na 2 mara 2. Huko kwa zipo namba mbili mbili, kwa hiyo tutatoa 2 na huku kwa zipo 7 tutatoa 7 moja. Ambayo itakuwa sawa sawa ukizidisha ni 14. Kwa hiyo 196 sawa sawa na 14. Ukiambia kipeo cha pili cha 196 ni 14. Kwa hiyo ndio itakuwa jibu letu. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndipo itakuwa mwisho wa kipindi chetu cha leo, lakini kuna mazoezi ambayo utafanya ili kuendelea kupima umejifunza nini au umeelewa nini katika hii siku yetu ya leo, katika hichi kipindi chetu. Zoezi lenyewe lina maswali matatu. Swali la kwanza, tafuta thamani ya vipeuo vifuatavyo. Umepewa vipeuo uweze kutafuta thamani yake. Na swali la pili nasema andika namba zifuatazo kwa vipeuo vyenye vizio tasa. Swali la pili andika namba zifuatazo vyenye vipeuo kwa vizio tasa. Na swali la tatu tuambia rahisisha vipeuo vifuatavyo. Tumepewa hapa vipeuo tuweze kurahisisha hivyo vipeuo. Kwa hiyo utarahisisha. Mpaka kufika hapo ndio tutakuwa mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa asanteni kunisikiliza na kutazama pia.